Rubondo FM tunakuambia sisi ni tabasamu lako, na imefika time ya sisi kuja kukupatia zile ambazo zina trend katika ile mitandao ya kijamii. Unaona bana? Moja kati ya vitu ambavyo tuko navyo pia leo, nilikwambia baadaye baadaye tutakuwa na moja kati ya vijana ambao atakuja kujiintroduce, anaitwa nani, anatokea wapi, lakini yuko na shughuli gani ambayo yuko anaifanya, na hii ni kwa ajili pia ya kuinspire vijana wengine, na atatuambia pia sababu ambayo yeye imemvutia sana kuja kufanya kile ambacho anataka kwenye ile mitandao ya kijamii bana. Tunafahamu leo ni sikukuu.
Yeah.
Leo ni sikukuu ya Eid na mialiko ni mingi, lakini kubwa zaidi pia ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu, mama yetu
Malume. David Malume.
David Malume.
David Malume.
Mm.
Malume.
Yeah,
Malume hilo ni jina kabisa kutoka nyumbani au?
Malume ni nickname ambayo nilipata kwa rafiki zangu.
Sasa kuna mwamba kutoka Dodoma pale Central Zone, Malume.
Ndio, ndio.
Anaitwa Mole wa Central Zone, yeye anaitwa Malume. Sasa akija kusikia hii Malume inakuwaje? Uone kama utakuwa kuna interference pale.
Amna, unajua kwa yeye maana ya hilo jina ni wauni wa semi desert wa kanda za kati kule Dodoma. So lakini kwa maana
Semi desert hiyo, unaifahamu?
Umeelewa?
Shanfarm.
Eh.
Dodoma kule, eh.
lakini kwangu mimi lina maana tofauti kidogo.
Karibu sogea kidogo kwenye mic uweze kusikia vizuri, eh.
Lina maana tofauti kidogo. Ni ilitoka kwa maana ya South Africa ambayo Malume maana yake ni uncle.
Uncle.
Yes.
Kwa hiyo Malume sio jina lile David Malume.
Jina langu ni David kabisa, jina langu halisi linatoka kwa baba na mama.
Na Malume nickname.
Malume ni nickname. Yes.
Ile sasa tunataka nickname, tunataka lile halisi David
David Daniel.
Daniel.
Yes.
Sawa sawa. Tupo na David Daniel hapa. Huyu ni kijana ambaye yuko anafanya vitu vingi sana. Uliniambia uko kidato cha tano cha sita?
Kidato cha tano.
Cha tano.
Yes.
Unasomea kidato cha tano shule gani?
Nasomea Muungano Boys ipo Chato.
Chato. Kwenye michezo tupo kidogo.
Kwenye michezo
Kati ya Simba na Yanga pia umeangalia mambo ambavyo yameenda, tukianzia kule kwenye klabu bingwa.
ndio ndio nipo kabisa.
Afrika robo finali ile watu wanafunzi kutaka kwenda nusu finali, lakini matokeo pia ambayo Simba wameyapata siku ya jana, umeona bwana, wakiwa na Mashujaa kule Kigoma.
Ilikuwa of course ilikuwa ni
Tuko wapi kwanza sisi tujijue mapema hapa bwana David. Uko Yanga uko Simba?
mimi nipo Simba.
Simba.
Na kwa kweli kwa situation hizo zilizotokea hapo nyuma, imetudisappoint kinoma yani. Yes.
Tatizo unaona liko wapi? Simba tunafeli wapi?
Mimi nahisi maybe walipanic kutokana na kushindwa mechi ya robo finali ile. Ndio mpaka hata hii mechi ya jana wamefanya vibaya.
Kwa hiyo bado wana uchovu. Bado wana panic. Una panic kwa Mashujaa, unatoka klabu bingwa kwa Mashujaa kweli?
Alafu unakuja unapanic kama
Unawatetea wanyamwezi wako.
Hapana. Ni mipango labda haikukaa vizuri tu, lakini next time tutafanya vizuri.
Sawa, bwana, kwa namna moja au nyingine watu wangependa kufahamu kama ulivyozungumza Bwana David.
Sawa?
Umesema unaitwa David
David Daniel, hilo ni jina langu kabisa.
Daniel, lakini unatumia David Malume. Na ukasema Malume tafsiri yake ni uncle, si ndio?
Yes. Uncle.
Mjomba. Kwa nini umeamua kujiita David Malume?
Ndio, ndio. Ilianzia kwenye uncle ambapo nilipewa na marafiki zangu, ni marafiki zangu wawili. Nakumbuka ilikuwa ni Olevo, walikuwa ni wawili na wote walikuwa wako talented. Sasa ile mimi nilikuwa ni mtu ambaye na niko upande zote. Unajua kuna mtu anakuelezea shida zako. Sasa wao mimi nikawa kama njia kati yao kuwaunganisha wote. Sasa ile jina likawekwa kuniita kama uncle, yani maana nilikuwa kama ndugu kwao wote wawili.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Huko umeniambia una uko kidato cha tano, si ndio?
Ndio. Ndio.
Pande za Chato kule. Na umevaa t-shirt imeandikwa Jahalia TV. Watu watakufahamu nini maana Jahalia TV?
JAHALIA TV ni online TV. Imeanza kama online na Mungu akisaidia mbele itakuwa ni kitu kikubwa sana. Na lengo la online TV ni kuwaunganisha Watanzania wote haswa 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 wanageita kwa sasa ikiwa kama mwanzo na watu wote kwa ujumla na kuelimisha jamii, kuburudisha na mambo mengine kadhalika.
Kwa hiyo Jahalia TV ya sasa ina deal na vitu gani? Ina deal na watu wa mkoa wa Geita peke yake na content ambazo kwa nini kwanza ikaitwa Jahalia TV?
Jahalia imetokana na jina la mamangu mzazi ambaye anaitwa Jalia na nikaamua kuiongeza H ili kuweka kusound vizuri. Yes, kwa hiyo ni jina la Kiarabic fulani hivi.
Jahalia TV. Sasa kwa hiyo mama ni mtu fulani kama Kiarabu Arabu. Si ndio?
Ni vile ni Muislam ndio pia.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Inspiration imetoka mpaka kuamua kufungua online TV.
Inspiration, nakumbuka mara ya kwanza kabisa ambapo nilipata passion ya kufanya journalism. Nakumbuka nilikuwa niko primary school. Ni kuna kipindi cha watoto cha ITV kama unakipata, kilikuwa kinaendeshwa na Richard Steven. Richard Steven nilikuwa namkubali sana na yes.
Kale katoto kale.
Sasa nikawa nazidi kupenda kile kitu. Na nilivyofika hatua hii nikaona yes naweza, maana pia nimekaribia kufika qualifications za kuweza kumiliki kiserikali zaidi na vyeti pia. Nikaona acha nianzishe sasa hivi bado mapema nikute na gain experience ili nikija kufika level yenyewe halisi niwe na vitu vingi na vitu vikubwa na niwe nimefika sehemu fulani.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda masuala ya journalism tangu ukiwa mdogo, ingawa bado hujasomea journalism.
Ndio, ndio. Yes.
Ukaendelea kusoma mpaka umefikia kidato cha 5 hivi sasa, lakini umeshafungua online television ambayo inapatikana kule YouTube, na kubwa zaidi pia nimeona umekuja na cameraman wako hapa, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Yuko busy ana shoot, si ndio bwana?
Kabisa.
Kwa nini ukuona form 4 tu hapa nikasomea mambo ya journalism? Kwa nini mambo ambayo ninge 5 kwanza 6 namaliza ndio, lakini wakati bado naendelea kusoma ukaamua ngoja nifungue hii Jahalia TV. Na ni tuanzie hapo kwanza.
Kwa Olevo niliona kama bado haijatosha kidogo, acha niongelee ili nikienda university niende degree, sikutaka nianzie diploma.
Okay.
Yes, ndio maana nikaamua kwenda advance kwanza.
Na tukizungumzia hizi hapa online TV ziko nyingi sana.
Kabisa.
Ipi ambayo kwako kuna kitu ambacho umetoka, yani kimetoka yani kwake kikaja kwako, yani unapenda kile ambacho kinafanyika kwenye hiyo online TV au kimekuwa kwa namna moja au nyingine kimekuinspire? Kwa sababu umesema mtangazaji alikuwa ni huyo mtoto, si ndio, kutoka kule ITV, lakini ziko online TV, television nyingi sana.
Ndio, ndio.
Ipi ambayo una dream nao, natamani na mimi Jahalia TV siku moja ifike kama pale, au ikiwezekana nifike pale afu nimpite hapo?
Ndio. Online ambayo imeniinspire ambayo mpaka sasa ni online ni AyoTV.
Ayo TV.
Yes, lakini kuna Zamaradi TV ambayo sasa hivi imeshakuwa ni TV tayari kubwa, lakini ilianza kama online na yenyewe. So ni moja kati ya TV ambayo imeniinspire, maana alianza naye kama online na hatimaye akamiliki TV kubwa kabisa.
Okay. Mpaka sasa hivi hiyo Jahalia TV ambayo umeitoa ina muda gani?
Ina kuanza kazi imeanza rasmi tarehe 10 mwezi wa kwanza.
Mwaka huu.
Yes.
Mwaka huu. Tumechelewa kidogo kuitoa, si ndio?
Ndio.
Sababu ilikuwa ni nini ndio mpaka tumechelewa chelewa kidogo kuingia moja kwa moja kwenye mainstream?
Kwenye sababu iliyochelewesha ni mambo kidogo ya kiufundi na pia financial kidogo. Ukiangalia mimi bado niko shule na financial ni ya kawaida sana. Ukiangalia natokea local family kabisa. Kwa hiyo ni mambo tu kadha kadha yalisababisha tukachelewa kuingia kwenye industry.
Kwa sasa hivi mtu hapo akiingia kule Jahalia TV ni Jahalia, si ndio?
Yeah, ndio kabisa.
Kule TV anakutana na content za kutosha.
Anakutana na content za kutosha.
Imeanza kufanya kazi rasmi sasa hivi.
Yes, sasa hivi nafanya kazi, hata Instagram page ipo pia na kuna posti za kutosha.
Jahalia TV. Watajie spelling wanaipata kwa jina gani?
Spelling ni JAHALIA TV.
Okay.
Yes.
Bana, mimi nimependa sana kile ambacho umekifanya na naamini kwa kuwa bado unaendelea kusoma na unatamani kuwa mwandishi au journalist, nafikiri Mwenyezi Mungu atakusimamia.
Ndio.
Sasa tunafanyaje fanyaje hizi pesa za kununua kamera, kufungua hizi nini, tunaweza vipi ku afford?
Amen.
Wakati bado tunasoma lakini tuko kwenye ndoto, tunaendelea kupambana, lakini umefanya kitu kama hicho. Sababu ni nini?
Financial kama hii, kwanza ni mshukuru Mungu tu, ni neema ya Mungu hadi kufika hapa. Na kwa kawaida mwanafunzi yoyote yule ambaye au kijana yoyote yule, mtoto yoyote yule ambaye yuko chini ya wazazi.
Au tunapiga piga tunavunja vunja sana magoti wazazi.
Hapana, hapana. Ni kujishughulisha tu kwa kazi za hapa na pale. Kwa mfano likizo kama hizi, unajishughulisha na shughuli mbalimbali, unapata visenti senti kidogo, unavichanga, unaweza kuafford.
Okay. Sawa sawa. Mipango iko vipi sasa? Mipango iko vipi ya Jahalia TV au ya Bwana David Malume?
Yes. Mipango ni mikubwa na tunategemea kufanya mapinduzi kiukubwa zaidi, na tuna vipindi, kwa mfano kuna kipindi cha Tupo Studio. Hicho ni kipindi ambacho ni interview tuseme, ambayo inaleta watu mbalimbali.
Ishasajiliwa mzee wangu?
Na hiyo ishaanza.
Shaanza. Okay.
Ipo kabisa.
Sawa, sasa tusiongee sana kwenye vipindi kwa sababu tutakuwa tunakupa promo kubwa sana. Lakini kubwa zaidi bana, tunapenda kwa sababu wewe ni kijana na umethubutu, kwa sababu hii hapa ni Rubondo FM kwa maendeleo ya Watanzania wote.
Sawa.
Umeona kile ambacho unakifanya sisi tunakupa pongezi sana. Nilipata call moja kutoka kwa mmoja kati ya member ambao tuko nao hapa na nikavutiwa na ile story yako kwa kile ambacho unakifanya. Uko bado unasoma lakini umepambana sasa hivi uko na timu ya watu wangapi ambao unafanya nao kazi?
Kwa timu nilionao ni tuseme ni watu wanaonisupport wadogo tu. Ni kwanza ni familia ambaye ni mama yangu ambaye ananisupport.
Tumpigie makofi mama kwanza kidogo. Alikuwepo DJ wangu hapo na odi sema wako busy kidogo, tungempigia makofi makubwa sana. Mama ana support kile ambacho unakifanya.
Ndio anasupport.
Au mama ndo ananunua kamera. Anakutafutia na wewe si useme tu. Mpe mashavu mama, anakusikiliza huyu saa hii.
Kwa namna fulani ananisaidia maana ni mamangu mzazi. Kwa hiyo lazima atoe mashavu makubwa kwangu. Yes, na pia ni marafiki zangu ambao kuna mmoja anaitwa Bino, ndio yupo pande za Sengerema, na mmoja anaitwa Rooster. Yes, ni watu ambao wananipa company zaidi, na pamoja Director Gervas ambaye ananifanyia bei za kawaida kwenye kuafford kuweza kutumia kamera ili kupata quality nzuri kwenye video zangu.
Kwa hiyo kamera ambayo unatumia sasa hivi sio ya kwako.
Yes, bado sijanunua ya kwangu.
Unakodisha.
Ndio.
Okay. Na kwa hiyo wewe mwenyewe pia pamoja na kwamba hujaingia shule, hujasoma kabisa moja kwa moja ya journalism, lakini kuna vipindi ambavyo unafanya wewe mwenyewe.
Ndio nafanya mwenyewe.
Okay. Sawa sawa. Na ni ndoto kubwa ambayo uko nayo.
Yes, it's my real dream.
Na sasa kwa vijana ambao wanakusikiliza hivi sasa wenye ndoto, si ndio?
Ndio, ndio.
Ya kufanya vitu tofauti tofauti. Sababu kila mtu ana kitu anachopenda. Mwingine anapenda soka, mwingine anapenda muziki, mwingine wa sound engineer, mwingine si kuwa msusi, mwingine si kuwa nani. Ndoto ziko nyingi sana. Kupitia kile ambacho uko nacho ambacho unakifanya mpaka hivi sasa, kwa kijana ambaye anakusikiliza hivi sasa mwenye ndoto kama zako pia, una kipi ambacho unaweza kumwambia au kumshauri?
Nachoweza kumshauri kikubwa ni kuwa na kudhamiria moyoni. Unajua kitu ukiwa unakifanya upo serious na umedhamiria kutoka moyoni, naamini Mungu anakufikisha. Na pia ni kuamini Mungu na au tuseme imani yote. Unajua kuna wengine hawana imani na Mungu. Uamini imani unayoiamini na naamini unafika tu, na pia kuweka juhudi katika kile unachokiamini kwamba kitanifanikisha, kitanifikisha sehemu fulani. Yes, unatakiwa kujiamini tu.
Okay. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya JAHALIA TV labda tuna mpango wa kuja kufungua media pia.
Yes, media lazima itakuwepo na to expect mambo makubwa tu, tuombe uzima.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, kwa watu wa Chato ambao wanakusikiza hivi sasa, una kipi ambacho unataka kuambia David bana?
Watu wa Chato bwana, kuna project inakuja Chato. Yes, kwa hiyo stay tuned na endelea kufuatilia JAHALIA TV, watapata mengi na shout out kwao pia.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kushikashika kamera kidogo, kushoot?
Yes, nishawahi.
Ulishawahi kufanya fanya vipindi pia kama unavyosema ambavyo unafanya sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Ni director yupi ambaye unapenda kazi ambazo anazifanya? Director kama director.
Kwa naye fanya naye. Yes, nishafanya na madirector wawili.
Yaani kwa kazi za madirector, hata unayefanya naye tunafahamu huyu anafanya naye. Au ndio hapa tuko naye ambaye yuko busy hapo kidogo.
Yes, ndo huyo naye mkubali, sina mwingine.
Au wengine wanaofanya fanya filamu, sijui video hizi, music video wote hauna unaoelewa.
Wapo.
Kibongo bongo, lakini hawamfikii director wako.
Unaniweka matatani kidogo, lakini na appreciate my brothers pia ambao wao wako juu zaidi, lakini kwa hii level niliyopo, Director Gervas ananifaa. Yes, yuko vizuri.
Gervas. Tunafanya na video pia.
Yes, video zinafanyika.
Production. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wana ngoma zao zile music video pia mnafanya nao kazi.
Zinafanya nao kabisa, yani bei affordable kabisa kwa Mtanzania.
Picha nini?
Picha zote za location nzuri, outdoor, indoor pia wanafanya.
Umesema kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani mzee wangu?
Kwa mimi kama mimi napatikana kwa David Malume au Malume 05. Yes.
Tukizungumzia hiyo online TV ambayo umeifungua.
Kwa media napatikana kama JAHALIA TV. Iwe ni YouTube, Instagram, Facebook, Threads, kote napatikana kwa JAHALIA TV.
Okay. Umesema mnafanya vipindi vingi vingi sana.
Yes,
Tumegusa michezo, entertainment pia, educational program pia, kila kitu kipo pale.
pote tunapiga. Pote, politics, kila kitu tunapiga. Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe bwana David au JAHALIA TV, anakupata kwa simu namba zipi? Taratibu sasa hapa.
Okay, unanipata kwa simu namba 0696661798. Nitarudia tena 0696661798.
Hapo nimeelewa kwamba kweli unaweza kaja kuwa journalism mzuri sana. Kwenye namba nitarudia tena. Alafu umesoma taratibu. Kuna mwingine mbona unasoma haraka haraka, umeenda taratibu. Au sio bwana?
Yeah, yes.
Nakubali. Unaona kuna timu ambayo umekuja nayo hapa. Yuko na director ambaye anatupiga picha pia, anachukua na interview, lakini pia uko na kijana mwingine ambaye nataka nifahamu pia uwepo wao hapo kama wakina nani.
Ndio. Ni timu ambao tu wamenipatia support na ni watu ambao nikicall wananisupport. Yes, ndio nimecall nikaamua kuja nao hapa, ni Rooster na pia ni Director Gervas huyo.
Okay.
Yes.
Kubwa zaidi ambalo uko nalo kuhusiana na online TV yako ya Jahalia, kwa kile ambacho unakifanya ukiwa bado uko shuleni, Kuna muda ambao sometime unatakiwa kwenye masomo, kuna muda ambao sometime unatakiwa utengeneze hivyo vipindi. Unawezaje kuwa unagawa huo muda?
Kikubwa nachokifanya kwanza ni kudra za Mwenyezi Mungu ambazo zinanifanya hivyo, na napangilia mipango yangu vizuri. Kuna muda wa masomo na kuna muda wa kipindi. Yes, kwa hiyo natenga kama ni masaa fulani au ni siku fulani katika wiki, hiyo itakuwa ni siku ya media, basi nitafanya hivyo, afu siku zingine zitakuwa ni za masomo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano Bwana David, isingekuwa uandishi wa habari, isingekuwa mambo ya media ambayo yani umekaa ukiyaota kila siku kwamba utakuja kufanya tangu ukiwa mdogo. Ulianza kuona nini vitu ulikuwa na mwaka gani? Wakati unaona na dream ya kuja kuwa na online TV kama ya kwako, ulikuwa na mwaka gani?
Ilikuwa ni kitambo kidogo, nilikuwa darasa la tano hivi, la tano.
Kwa bado mdogo sana. Hivi tofauti na hii kitu, yani unahisi kama nisingekuwa mtu ambaye anapenda vitu vya habari na nini, labda ningekuwa na labda naweza nikafanya kitu gani?
I hope ningekuwa daktari.
Doctor.
Yes.
Kwa sasa hivi yani udokta bye bye mzee wangu.
Bye bye kabisa, maana
Sababu tushaanza kununua na makamera na nini, hapo bado tuko shule.
kabisa yani.
Tunaitafuta degree kwanza.
Namna.
Kwa daktari. Kwa nini daktari?
Ni moja ya vitu hata pia wazazi wangu walikuwa wanavipenda, na ilikuwa nilipomaliza form 4 ilitakiwa nikasomee college, nikasomee clinical medicine. Yes, ambao ni udaktari ngazi ya diploma. Lakini tukakaa chini na wazazi nikawaelezea, ndio maana nikaenda pia advance. Nika change kabisa na combination kila kitu.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Nikushukuru kwa kile ambacho umekuja pia kuwaonesha vijana wengine kwamba unaweza ukafanya hata kama ukiwa na vitu vingine ambavyo unafanya. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unapenda kuwa mwandishi wa habari mpaka umethubutu pia kufungua chombo chako pia cha habari na umekisajili, umeona, lakini pia bado ukiwa unaendelea na masomo, haujasomea kitu chenyewe lakini bado unaendelea kufanya.
Sawa.
Hivi vitu wewe unajifunza automatic, vinakuja tu kwa sababu ni kipaji uko nacho, au unajifunza kwa kutizama pia watu wengine kwenye media tofauti tofauti wanafanya nini?
Pia napata na gain experience kutoka kwenye media tofauti tofauti. Yes, naangalia, nasoma na pia kuna masomo pia ya online.
No.
Najitahidi kupitia kule online na napata vitu mbalimbali.
Okay.
Yes, ili kufanya kitu the best kabisa.
Big time bana. Mimi niwashukuru sana kwa time yenu, na mtakapokuwa na jambo lingine pia msisite kufika hapa 105.3 Rubondo FM kwa maendeleo ya Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kusupport pia watu ambao wanafanya vitu positive kwenye jamii ili watu waendelee kujifunza kupitia kile ambacho unakifanya.
Kabisa.
Na mimi nakuombea bana umalize advance vizuri, ukasome, mwisho wa siku na sisi tuje pale.
Amen, amen.
Unaweza ukashangaa mwisho wa siku kawa bosi bana ukatuajiri na sisi. Unaona bana?
Amen bwana, inshallah.
Sababu tunaona au mwisho wa siku kaajiri vijana wengine pale Chato. Kutoka Chato pale tukawa tuna media house kubwa kabisa ya Jahalia.
Kabisa.
Sio bana, mambo anakuwa anapenda, lakini pia kusupport vijana wengine pia, kwa sababu kuna vijana wengi sana kanda ya Ziwa na Geita kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kama sasa hivi umeweza kufanya hivyo vitu, kuna watu wanahitaji kupata exposure, labda kufanya videos, ndio kufanya vitu vingine, kujulikana shughuli ambazo wanazifanya. Na umesema pia hiyo ambayo umeifungua ni kwa ajili ya kusupport shughuli nyingi za wanajamii ambao wanakuzunguka. Unaweza kuangalia pia matatizo ya jamii ambayo inakuzunguka wako nayo kupitia Jahalia TV pale unaweza ukafanya vitu vingine vingi sana.
Ndio, ndio. Kabisa.
Au sio bana?
Kabisa, kabisa yani.
Yes. Bana, nilikuwa na huyu jamaa anaitwa David, na kama una chochote kile ambacho unataka kumuuliza, ni mwanafunzi. Sasa hivi umefunga shule au
Ndio tumefungua wiki hii, so soon na expect kwenda shule.
Okay.
Yes.
Kama unataka kumuuliza David, huyu ni kijana bana ambaye anapenda sana kuja kuwa mwandishi wa habari. Akiwa bado anaendelea na masomo yake, amefungua online TV yake, na kubwa zaidi kwa sababu anapenda hiyo kitu, lakini pia anataka kufanya kitu kwa ajili ya jamii ya watu ambao wanamzunguka kutoka kule pande za Chato. Umeona bana? Amini kabisa unaweza. Hii ni kazi ya kwake, huyu si mwingine anaitwa Ben Paul akiwa na darasa inaitwa My Life. Alafu nikija kurudi hapa, kama una chochote cha kumuuliza David, sitakuwa tunatamatisha show hii hapa 105 tukiwa tunaendelea kutakia wewe sikukuu njema kabisa ya Eid. Ben Paul akiwa na darasa My Life. Enjoy.